Ambao wameamua wao baada ya kuja kuambia nyinyi watasimama na chama cha ODM, chama cha baba, wameamua sasa wao wanataka kuruka ule upande mwingine. Watu wanatukataa mchana, lakini tukiwakataa na sisi wanakimbia kotini kusema wasitukatae, ati watulazimishe tukae pamoja. Ile kitu wananchi mnafaa kujiuliza, hii maendeleo inasemekana inaendewa kule State House. Kwa nini Tim Wanyonyi huwa haendi ndiye alete hiyo barabara? Kwa sababu yeye anajua kazi yake. Yeye ni mbunge, ako ndani ya bunge, anajua kwamba wao ndio wenye kupatia kila shirika la serikali pesa. Kama hakuna pesa kwa budget ya mradi ya barabara, hata mtu akuja kudanganya hapa ati ameenda kuona Ruto State House, hakuna barabara itajengwa. Kwa nini mmesifu hapa timu? Anajenga shule, anajenga barabara, anajenga mpaka hospitali. Wewe umeona timu huko akienda kuombaomba. Na kitu ambaye mnafaa kujiuliza, ndani ya bunge letu tuko na wabunge zaidi ya 400. Inawezekanaje kila wiki tu kuna watu 8 wanapiganga picha na rais? Mshawahi kujiuliza hiyo kitu? Bunge iko na watu 400. Lakini kila wiki kwa diary ya rais kuna picha ya Jalango. Lazima waende wapige picha pale mbele ya State House. Chama ya UDA, chama ya president mwenyewe, iko na wabunge zaidi ya 100. Mbona hao wabunge wapigangi picha na rais? Wao wanapewa vitu yao polepole tu chini ya maji. Na nyinyi mnapelekwa pale mbele kama mbuzi, mnapigwa picha. Ati ndiye hawa waasi. Kitu ingine, waache kupiga picha State House, sasa zimetosha. Waende wapige picha mbele ya hiyo miradi wanasema rais alikuwa anawapatia. Hey, tuone. Kwa sababu hii ni ukora na ulaghai, unadanganya watu. Kama mimi nilikuja hapa Westlands nikawaambia mimi nitakuwa senator wa ODM. Kura ikikuja pale ambaye inakandamiza mwananchi, mnajua Sifuna atakataa. Alafu usiku naenda nasimama huku napewa pesa, usiku nakuja napiga yes kuongezea wananchi ushuru. Alafu asubuhi nawaambia oh, mimi nafanya kazi na rais. Hiyo ndio mlinituma nifanye. Kwa hivyo mimi nataka tukue watu ngangari sana. Wananchi mnanielewa? Watu wanakuja huku wanatembea, wanawadanganya, oh, mimi niko na baba, mimi ni mtu niko na msimamo. Usiku wanapewa pesa kidogo wanabadilika. Mtu akibadilika namna hii msimpatie nafasi ya kurudi hapo. Hey, once you have betrayed the people's trust, unaenda ukiendanga. Na wanafikiria 2027 ni mbali sana. Sio mbali, tutawashika tu. Na tumesema vile timu amesema sisi tumepewa miaka 5. Mimi kwa saa hii mimi ni seneta wenu. Kazi yangu mnaijua. Niliona hata wale wanafanya utafiti, Mheshimiwa team, walisema mimi ni namba 2 Kenya mzima ya masenators. Na si mbaya. Si mbaya, inamaanisha niongeze bidii kidogo nikuwe number 1, si ndio? Ule ambaye ni number 1 ni senator wa Vihiga, anaitwa Osotsi. Na anakaa karibu na mimi, nitaipa siri tu, naipa siri pole pole. Next year wakitoa ranking unaona Sifuna ako number 1. Hujaniona nikipingana na wale watu wanafanya utafiti. Kwa sababu kazi yenye unafanya kila mtu anafanya nini? Anaona. Kama umezembea kazini, watu wanajua umezembea kazini. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaombe ya kwamba tuwape wale ambao wako katika yale mazungumzo ile support ambayo wanahitaji. Mimi nilikuwa kwa hiyo mazungumzo, na vile niliona hawa watu hawataki kuongea mambo ya unga, mimi niliambia baba, tafadhali, mimi ile kitu najua kama kiongozi ya Waluhya ni unga. Kama hatuongei mambo ya unga, mimi hakuna kitu nafanya hapo. Si namna hiyo. Hii vitu ingine hii, I am not an expert on all those other things. Lakini busu mabsa, ugali hii ugali, I am an expert, si ndio? Nikawaambia nyinyi mjaribu sasa. Wengine walikuwa wanasema hata hii mazungumzo ingekuwa imefaulu kama sio Sifuna, hati yeye ako na anashikilia msimamo mkali. Umesikia Gachagua akisema yeye hataki kuzungumza mambo ya unga, hataki kuzungumza mambo ya gharama ya maisha. Kama hatuzungumzi hiyo maneno, tunazungumza nini? Hatuwezi kwenda pale kujizungumzia mambo yetu. Lakini kitu ambaye tumeambia Gachagua, round hii hata ukitutusi, ukitukejeli, hiyo mazungumzo hatutoki sisi. Kama mtataka nyinyi mtoke, mtoke. Lakini sisi hatufanyi nini? Hatutoki. Na ni kwa sababu moja peke yake. Ule ujumbe ambao tumebeba sio ujumbe wa Sifuna. Si nimewaambia mimi situmii mafuta taa, lakini kuna watu wanatumia mafuta taa hapa. Lazima tufikishe huo ujumbe kwa meza. We are but a messenger. Unaweza kupiga messenger, unaweza kumtusi, unaweza kumuua, lakini kazi ya messenger ni moja peke yake. Fikisha nini? Ujumbe. Tutusiwe, tuuliwe, ujumbe wenu nataka kuhakikishia nikiwa hapa Westlands, lazima huo ujumbe utafika. Tuko pamoja. Jambo la mwisho, nimefurahi chairman amesema yeye mwenyewe hapa na pastor akatuambia ya kwamba Kazi ambayo iko mbele yetu hii, si ati wamesema ati Wanyonyi akuja afanye yote.